Hazigandi aliimba mwanamuziki bora wa muda wote Tanzania, Judith Wambura Lady Jaydee, akiwa anatambulika pia kama Komando Jide, binti mwenye machozi mengi kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Hazikuwa zenye kuganda siku 7 za wiki, haikuwa Februari isiyotembea. Tangu mara ya mwisho tuachane hapa FGA TV Februari 25, leo ni Machi 4, chungu cha tatu cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni masaa machache yamebakia kabla ya kuianza Kwaresma. Tumekutana tena kukujuza yale tuliyokuandalia kwenye kipindi hiki bora kilichosheheni zile taarifa zenye nyota 5 kutoka Fountain Gate Academy. Mimi ni Ruqayya binti wa Mbugita. Karibu uungane nasi. Kichwa cha habari leo kinaongozwa na Fountain Gate FC ambapo timu ilirejea nyumbani baada ya kupoteza mchezo Dodoma. Je, ilikuwa ni wiki ya namna gani kwetu na vipi tulijifuta machozi yaliyosababishwa na walima zabibu hao? Nao Malkia wa Babati Fountain Gate Princess walifanya jambo kubwa sana baada ya kutembelea shule ya Fountain Gate Manyara kwa mara ya kwanza. Unajua kuwa waliacha historia? Na je, unataka kujua ni historia gani walioiandika kwenye mioyo ya wanafunzi? Timu yetu ya Under 20, programu za timu zetu za vijana, nako kuna mambo mapya na yote utayapata hapa. Basi mpigie simu jirani na umwambie kuwa FGA TV ipo mubashara kwa sasa kupitia Azam Sports 1 HD na asipitwe na uhondo huu. Ukiwa kwenye uwanja wa vita ni sumu kushusha silaha chini. Hata kama umejeruhiwa kiasi gani, lazima mapambano yaendelee. Hiyo ilikuwa ni kauli mbiu ya Fountain Gate FC baada ya kurejea nyumbani tukitokea Dodoma, tulikotengeneza rekodi ya kucheza mechi 5 mfululizo bila ya ushindi. Kikao kilikuwa kizito ndani ya uwanja wa Tanzanite kwa raha. Kocha Robert Matano na wasaidizi wake walitumia muda mchache kabla ya kuanza mazoezi kuzungumza na wachezaji na kuwakumbusha msemo usemao yaliyopita si ndwele na sasa tupange yajayo. Alionta continua ilikuwa kauli ya mwisho ya kocha Matano baada ya kikao hicho, huku afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate FC Kidawawa Thabita akishuhudia kwa mbali. Dua ya pamoja ikapigwa kwa kila mchezaji, akavuta pumzi na kuingia uwanjani kuanza kazi rasmi ya kujiandaa na mchezo uliokuwa unafuata dhidi ya Tanzania Prisons, tukiwa nyumbani Tanzanite kwa raha. Furaha ni jadi ya Fountain Gate FC. Siku hiyo hiyo baada ya mazoezi, nyota wetu Eldinho Wakaso Mokono, Mrundi mwenye asili ya mjini Lubumbashi, jimbo la Katanga, DR Congo, alikuwa akitimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake. Akaleta keki uwanjani ili kila mmoja awe sehemu ya kufurahia siku yake muhimu. Wachezaji wenzake wakamwimbia wimbo wa Happy Birthday huku ukisindikizwa na kibwagizo cha kata keki tule na asiyeimba hali. Bahati mbaya ni kwamba hata asiyeimba siku hiyo alikula keki ya Mokono tena kwa fujo. Tazama mwenyewe. Sasa ikawa yule mjanja ndiye atakayekula keki kubwa na atarudia tena na tena. CEO naye akakutwa na keki hiyo na bila kusita akaungana na wachezaji kwenye kuifurahia siku hiyo adhimu kwa Mokono. Masaa yalikimbia na muda ukawa umebaki mchache kuelekea mechi yetu na Tanzania Prisons tuliocheza Machi 26 Tanzanite kwa raha. Maandalizi yalianza kwa haraka Na kocha Matano hakuwa mvivu wa kuwakumbusha wachezaji wake juu ya umuhimu wa kushinda mechi hiyo na namna gani tunapaswa kufanya kwa wapinzani wanaokuja mbele baada ya Prisons.
Sababu ile timu zile zinakuja ni timu zile unpredictable. Timu ambao we cannot underrate, and this is our chance to go on top of the, to go for continental. So it's only game ngapi? How many? Ngapi? Nne. Mbili za kwanza, alafu mbili quarters, ya tatu semi, ya nne, ya tano ni final. So tunabakisha game ngapi? Nne. Sawa. Hii tunatoa hii. Tukishatoa tuondoa hii ya Sunday, tunabaki na game nne, sio? Hii hizi tushinda kupita hapo. So akili yetu kwanza tuweka pale. Mazoezi yetu tunafanya leo, our training today is combined of two games. On Sunday and when Tuesday, Thursday. Stendi na KMC. So hatutakuwa na muda mrefu ya kufanya mazoezi. And then pia tutakuwa tujapumzika vizuri sababu tutasafiri. Lakini uzuri tunasafiri na nini? Train. Hiyo train kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam itachukua muda mfupi. Alafu jioni Jumatatu tutakuwa na train Dar es Salaam.
Usiku wa deni hauchelewi kuisha. Hatimaye siku ikafika, siku ya kurejesha matumaini kwa walioanza kutokatia tamaa. Mechi ya kurejesha heshima iliyoanza kupotea. Hakuna wimbo ulioimbwa zaidi ya Tanzania Prisons lazima aachie alama tatu Tanzanite kwa raha. Huku kisasi cha kufungwa kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Prisons iliyokuwa inapepesuka kikizunguka kwenye akili za wachezaji. Timu iliwasili uwanjani kwa raha saa 6:15 mchana wa Machi 6, na sura za wachezaji wakiwa kwenye chumba cha kubadilishia nguo hazikuonyesha hofu hata kidogo, ila shauku ya kuzitaka alama tatu. Alkisasi Haki ilikuwa ni siku iliyosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wetu kuona alama tatu zikisoma kwenye mgongo wa Fountain Gate FC. Kwa hakika ni siku ya furaha sana kwa mashabiki wetu. Baada ya dakika 90 ubao kusoma Fountain Gate FC 1 na Tanzania Prisons 0, shangwe lilikuwa kubwa na mziki walicheza jukwani. Amos Charles Kadikilo, mlinzi wa kushoto na nahodha wa timu yetu, ndiye aliyeibuka shujaa wa mchezo akifunga bao pekee kwa mkwaju wa penati na akijinyakulia tuzo ya mchezaji bora wa mechi kutoka NBC. Kila mmoja alifurahia ushindi huo. Rais wa klabu yetu Japhet Mboto Makau alikwenda vyumba vya kubadilishia nguo na kuwapa pongezi wachezaji kwa kuvuja jasho lenye manufaa kwa dakika zote 90, na huku akiwataka kutorudi nyuma tena kwenye mechi zijazo. Mashabiki damu hawakusita kutoa ya moyoni baada ya ushindi huo na kutoa ahadi ya kusimama na timu kwa hali zote hadi mwisho wa msimu.
Kwa mchezo wa leo, mchezo ulikuwa bomba sana, mchezo ulikuwa mswano sana kati ya Fountain Gate pamoja na wafungwa Prison. Kwa hiyo tunaposema mfungwa kafungwa ndio imetokea siku ya leo. Leo mfungwa kafungwa. Sisi uwanja wa nyumbani hatoki mtu kabisa, yani hatoki mtu kabisa. Kwa hiyo sisi kwanza tumefurahi sana kupata alama tatu na tumerudi nafasi nzuri, na tunaambia kabisa timu ambazo tutacheza nazo bado wajiandae kisawasawa, maana sisi tumekuja tena kwa spidi ile ya mara ya kwanza. Sasa hizi tumepanda kidogo, lakini tunaweka nafasi ile kule juu tunarudi. Yaani sisi tuna mpango akitoka hata Azam tu tufate sisi. Inawezekana. Yaani kwa kasi tunakuja nayo inawezekana. Kwa hiyo tumejipanga sawa sawa, na wao pia ambao tutacheza nao wajipange sawa sawa. Tunasema chai ya moto, kikombe cha bati.
Timu moja,
Timu pamoja. Mpaka waseme. Mpaka saizi hapa tulipo kwanza tuna wachezaji wa kujielewa. Tuna wachezaji ndani, tuna Mtenje ndani, tuna Kadi Kilo Kadi Wize captain, tuna Mpemba Mkristu Makame. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Yaani hii mbwayo kama mbwayo
Baadhi ya wanafunzi wa Fountain Gate Manyara walikuwepo uwanjani siku hiyo na furaha yao iliongezeka maradufu baada ya kupata nafasi ya kupiga picha na wachezaji, na sura zao zilionyesha kuridhika na kila kitu ambacho walikiona siku hiyo. Jua nalo halikuwa na nafasi tena kwenye uso wa dunia. Zilibaki dakika chache kabla nuru haijapotea na giza kuchukua nafasi yake. Wapinzani wakaondoka kinyonge na basi lao, huku wababe nao wakielekea kambini kupumzika na kuwaza linalokuja mbele yao.